Tumekutana hapa makao makuu ya TPHPA hapa Arusha tukiwa na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Afrika Kusini na vyuo vikuu vya ndani, wakiwepo wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela na wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na wataalamu wa kilimo kutoka taasisi zetu za TARI na zingine za utafiti. Lengo kubwa ni kwamba tunajua kwamba viuatilifu lazima viendelee kutumika katika uzalishaji wa kilimo, lakini wakati vinatumika lazima tujali mazingira. Kwa hiyo wataalamu hawa wamekutana hapa leo kwa ajili ya washa ya siku moja. Lengo kubwa ni kuja kujadili matokeo ya tafiti ambazo zinaangalia mazingira, kwa maana ya kwamba watatumia viumbe marafiki kama vile minyoo ardhini, lakini pia kuangalia viumbe rafiki kama vyura ambao huwa wanatoa detection kwamba kama viuatilifu vilivyotumika katika mazingira yale kwa kutumia hawa viumbe marafiki vinaweza kukueleza kwamba huenda ni vina sumu kiasi gani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba wakati tunaendelea kutumia viuatilifu kwa ajili ya uzalishaji, kwa sababu hatuwezi kuzalisha bila kutumia viuatilifu. Ni wazi kwamba kilimo ni muhimu na kwamba visumbufu vipo, hatuwezi kuepa visumbufu, lakini wakati tunaendelea kuzalisha kwenye kilimo, lazima wakati huo tujali mazingira, tujali afya za mimea ile mingine, lakini tujali afya za binadamu. Sasa kwa muktadha huo, wakati wataalamu wameendelea kufanya utafiti, wamekuja sasa na matokeo ambayo yanatupa njia rahisi za kutambua kwa kupitia viumbe hivi ambavyo tunaishi navyo kila siku. Viumbe ambavyo vipo ni kama ndege, lakini tunao minyoo ardhini, lakini pia tunao vyura. Kwa hiyo wale wanakupa kama tahadhari ya haraka. Na katika washa hii, mbali na masomo yatakayotolewa ya kinadharia, pia wataalamu hawa wanaenda kuonyesha kwa vitendo, na wameonyesha kwa kuja na kama maabara ndogo ambazo zinatembea. Kwa hiyo watafundishana, na kwa hiyo lengo ni kwamba baada ya muda teknolojia hizi zitapelekwa hata kwa wakulima. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba katika shamba langu, iwapo nitapoendelea kulima kule ardhini hamna hata minyoo hata mmoja, kwa kweli huenda aina ya viuatilifu ninavyotumia vina athari kubwa. Kwa hiyo hivi kwa kufanya masomo kama haya tunaenda sasa kuimarisha kilimo, wakati huo tunaenda kujali mazingira, na ya tatu tunaenda kujali afya za binadamu, kwa sababu binadamu ndio kila kitu katika swala zima la biodiversity, kwamba binadamu ndio yupo kiumbe cha kati pale. Na kwa hiyo wakati tunaendelea na shughuli zetu za kibinadamu, za uzalishaji, tusisahau afya zetu.
Washa maalum inayohusisha mazingira na viuatilifu, ambako tuna wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Free State kilicho South Africa na wataalamu kutoka mamlaka TPHPA. Tumewalika wataalamu mbalimbali kutoka taasisi zingine. Lengo kubwa ni kuwajengea uwezo katika kufanya tafiti zao, lakini pia kuweza kusimamia mazingira hasa hasa kwenye athari za viuatilifu kwenye mazingira na afya za binadamu. Kwa hiyo tuna washa ya siku moja ambako leo hii dhumuni letu pia kutengeneza miradi ya pamoja na nchi za South Africa na nchi zingine ambazo zina wataalamu sawa na sisi. Katika malengo haya tukiwa tuna malengo ya kufanya pia washa kama hizi endelevu, sio leo ndio mwisho, lakini zitakuwa endelevu. Tafiti hizi zina historia. Miaka mitatu iliyopita kabla ya corona, kulikuwa kuna washa maalum ambayo nchi zaidi ya 14 ziliitwa South Africa kujadili namna gani zinaweza zikalinda mazingira yake hasa sana athari za viuatilifu. Tanzania ilikuwa ni nchi mojawapo tulihusika katika uandaji wa hiyo washa iliyofanyika South Africa. Katika washa ile matatizo ya kimazingira kwenye nchi mbalimbali za Afrika yalionekana, ikiwemo kuweza kuwa na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu na shughuli za kilimo katika maeneo ambayo matumizi ya viuatilifu yanatumika kwa kiwango kikubwa. Kwa muktadha huo, mazingira yetu hayawezi kuwa salama kwa sababu ya mwingiliano wa hivyo viuatilifu na mazingira. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya risk assessment au tathmini endelevu ya mazingira ilihitajika. Ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya hizo tathmini endelevu.
Tarajio yetu kuwa na utafiti zaidi katika kufanya hizo tathmini za kimazingira, lakini pia kuwa na takwimu maalum za athari za viuatilifu kwenye mazingira yetu kwa hapa nchini.
Kwenye warsha hii ya leo tumekuja kufanya mafunzo ya ni namna gani, ni njia gani bora za kuweza kufanya tathmini ya athari kwenye mazingira ambayo inaweza ikatokana na matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo leo tunajifunza njia ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tunapoweza kufanya tathmini ya hivi viuatilifu kabla havijatumika kwa wakulima wetu, tuweze kujua kama vinaweza vikaleta athari na athari ipo kwa kiwango gani, ili tuweze kupanga mikakati mizuri ya kuweza kuvitumia visiweze kuleta madhara kwenye mazingira na kwa wale watu wanaovitumia.
Unafikiri kwa nini mmeamua hivi? Inawezekana kabisa ikawa kuna sehemu zimegundulika kwamba kuna athari zozote.
Kutokana na tafiti mbalimbali zinazoendelea huko duniani, inaonyesha kwamba tafiti zimeweza kutoa matokeo kwamba inawezekana viuatilifu hivyo vikaendelea kuleta athari kwenye mazingira, hasa ukizingatia kwa sasa dunia inapitia kwenye hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa ili kukabiliana na hiyo hali, tumeonelea kwamba ni wakati mwafaka wa kujifunza tena upya kupitia ile miongozo yetu ambayo tulikuwa nayo, kuona kwamba bado inakidhi mahitaji ya kuweza kuvifanyia tathmini viuatilifu ambavyo vinaendelea kuja nchini, au kuna namna nyingine bora zaidi ya kuweza kufanya tathmini ili tuweze kupata matokeo mapya kama yapo ambayo yatatusaidia kuweza kuchukua hatua mapema ili mazingira yetu yasiweze kuharibika zaidi.